Tuangazie haya matokeo ya kidato cha pili. Kwanza mmeyachukuliaje kama walimu na yamekuwa ni matokeo ya aina gani pia kwa mwaka huu kwa ujumla?
Naam. Tunachukulia katika tafakuri, kwa maana kuna sehemu ambapo tuseme ufaulu umeongezeka, lakini kuna sehemu ambayo yametufanya tuwaze upya kwamba ni wapi tunakwama na tufanyeje kwa ajili ya kuelekea kukamilisha ile ngwe ya dira ama tunazungumza mpango wa taifa wa mwaka 2025. Kwa hiyo matokeo haya yanatufikirisha kwamba kama baadhi ya masomo bado yako chini ya wastani, kuna kazi kubwa ya kufanya, lakini pia yale ambayo leo yako juu ya wastani, mwakani yako chini ya wastani, changamoto kubwa ni nini? Na unakuta walimu ni wale wale, mazingira ni yale yale, maandalizi ni yale yale, changamoto ni nini? Kwa hiyo inatupa nafasi ya kujitathmini wakati huku tukikimbizana na ukamilifu wa mpango wa taifa wa maendeleo wa mwaka 2025. Kwa hiyo tukifikiria kwa undani matokeo ya form 2 ambayo ni tathmini ya form 2 ambayo pia inatufikirisha maamuzi ama mabadiliko ambayo tumeyachukua kama taifa. Je, kuna hatua tumeipiga kwamba je, ulikuwa ni wakati sahihi? Je, sisi tuko watu sahihi na tulikuwa tayari kwa ajili ya mabadiliko?
Sasa.
Kwa matokeo haya yanatupa maswali, lakini pia yanatupa muda mzuri sana wa kutafakari.
Okay, ni muda gani tutakuwa tumepata majibu sahihi kutokana na matokeo haya?
Kama si sasa ni lini? Na kama si sisi ni nani?
Ndio.
Kwa hiyo tunasema ni sasa hivi na wenye jukumu hilo ni sisi.
Naam. Ndio.
Na chochote ambacho kinatokea sasa hivi lazima tukipokee kama changamoto kwamba hiki ambacho tunakifanya sasa kiliwahi kufanyika enzi za Mwalimu Nyerere wakati tunazungumzia elimu ya kujitegemea.
Ndio.
Tunapozungumzia mtaala wa amali, tunarudi nyuma kidogo kwa miaka mingi kidogo, tunaona kwamba ilikuwa inakuwaje na manufaa yake yalikuwaje. Kwa hiyo tumekaa katika kipindi ambacho tulikuwa tunatafuta nguvu kubwa. Wanasema ukitaka kuruka mbali lazima urudi hatua kadhaa nyuma. Kwa hiyo kuna wakati tumerudi nyuma hapa katika tumepotea, lakini sasa tumekuja kwa kasi kubwa kwa maana ya kwenda umbali mkubwa zaidi.
Sasa
Sasa hichi ambacho kinatokea ni kwa sababu ya jitihada kubwa sana na udhubutu mkubwa sana wa serikali yetu tiifu ya awamu ya sita, na naomba tu tuipigie makofi kwanza. Naomba tuwapigie makofi.
Okay. Sawa sawa.
makofi wamepata.
Haya ni makofi dhahiri na ya dhati, kwa sababu si kwamba tulikuwa tujui kwamba hiki kitu kinahitajika, si kwamba maandiko yalikuwa yaandikwi, tulikuwa tunaandika nakala nyingi mitandaoni, lakini hata kwenye maktaba zetu, lakini tuhitaji watu wa kudhubutu na wenyewe wakajitokeza katika awamu hizi. Kwa lazima tuwaunge mkono, na hapa tulipoanzia tuseme ni mwanzo, kwa maana tunahitaji kutembea labda kilomita 10,000, lazima tuanze na hatua moja. Kwa hiyo ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na Waziri wa Elimu Mheshimiwa Dr.
Hakika.
Adolf ambaye amechukua jukumu. Tunasema watoto wa mjini wanasema kujilipua. Ni kujilipua kwa sababu wapo ambao wanabeza kwamba hii ni sawa na mwanaume ambaye mke wake akijifungua anaenda kukopa kwa majirani akisema mke wangu amejifungua ghafla, kwamba ni kitu ambacho labda alikuwa hajakitarajia, kwamba hili wazo lilikuwa ni mimba, kwa hiyo tulikuwa tunaliona. Kwa hiyo maandalizi ya kumpokea mtoto yalikuwa sio yameshaanza kuwekwa ili mtoto atakapokuja astaabike.
Ndio.
Wengi wanasema hivyo, lakini sasa tunarudi kwenye uhalisia kwamba je, mtoto akifikisha miezi 10 tumboni, sinaweza tukahatarisha pia uhai wake, kwa maana wazo likaa sana bila kutekelezwa linaondoka ama linakosa kutimia. Kwa hiyo mheshimiwa amechukua uamuzi mgumu sana wa kufanya operation, mtoto ametoka, sasa tuko naye. Ni sasa wakati ambao sisi wa Tanzania tunahitaji kumlea huyu mtoto. Tusiangalie kwamba amemaliza miezi 10 alikuwa sawa ameshazaliwa muda mrefu. Hapana, huu muda ambao amezaliwa ndio tunapaswa tumpokee, tumjengee mazingira mazuri. Sasa kwa serikali naamini wameshaweka mipango mikakati mizuri ambayo tunasema ni strategic planning ambazo ni za ndani, lakini zile ambazo zinatoka nje ndio hizo ambazo tunaziona kwenye shule, maana tayari umeshaanza kutekelezwa. Serikali ina njia mbili za kufanya mambo yake. Inaweza ikaanza na bottom up approach, kwa maana ya kuanzia chini kupeleka juu ama kutoka juu kupeleka chini. Sasa naangalia katika zoezi hili njia zote mbili zimetumika, kwa maana tunaona upande wa elimu ya juu kuna maboresho makubwa, lakini pia VETA na wenyewe wameshuka chini, wameshusha chini kuja kusaidia, lakini bado hili zoezi linaendelea kwa walimu huko chini ambao wanapata maarifa, wanapata semina mbalimbali, wanajengewa uwezo, miundombinu inajengwa, kila kitu kinawekwa katika mazingira mazuri. Kwa maana hiyo tunasema ni bottom up approach, kwa maana huku pia linaenda, kwa sababu tunaweza kusema tulipaswa tupande huu mti miaka 20 iliyopita, lakini je, kwa sababu tumechelewa miaka 20 ndo tuache? Hapana, lazima tuangalie kwamba wakati tulionao ni sasa. Ndio maana serikali inatumia mbinu zote mbili, na mimi nakubaliana na napenda pia na watazamaji na wasikilizaji wakubaliane na hili kwamba wakati tulionao ni sasa. Kwa hiyo tunahitaji kutumia mbinu zote mbili, kwa maana huku chini tunashuka, tunawaandaa wanafunzi, walimu wanapata semina wezeshi, lakini kule juu pia katika vyuo vya kati tunawaandaa pia walimu ama wakufunzi wa kuja kushuka chini na kuleta hayo manufaa. Lakini serikali tumeona kasi kubwa sana kupitia miradi mbalimbali ya ndani na nje ya nchi ambayo inakuja kusupport elimu, kusupport mtaala huu.
Sawa sawa Ferdinand.
Na
Umetuambia vizuri kuhusiana na huu mtaala ambao umebeba mafunzo haya ya amali na bila shaka kazi kubwa hiyo ambayo inaizungumza tumeiona, na pengine kwenye masomo haya ambayo tayari yanaonyesha ufaulu wa juu, nguvu ambayo inatakiwa kuongezwa hapo inaweza ikawa ni kidogo sana.
ndio
Pengine tuzungumze changamoto hasa kwa wanafunzi. Wamepokea vyema mafunzo haya ya amali, na kama hawajapokea vyema, nini sasa ambacho kinatakiwa kifanyike hasa kwenu ninyi walimu?
changamoto kubwa ni kujifunza kujifunza, kwa maana Tanzania tuna changamoto kubwa sana hiyo ambayo hatufundishi mashuleni, kwa maana lazima tuwaandae wanafunzi wetu wajifunze kujifunza, ili pale mabadiliko yanapotokea sote tuwe tayari kukopi yale mabadiliko, kwa sababu tayari ni watu ambao tumeandaliwa kujifunza. Sasa changamoto ambayo inakuja ni hiyo ambayo naweza nikasema kwamba baadhi ya walimu ama watekelezaji wa mtaala huu hawapo tayari kupokea mabadiliko hayo, kwa sababu hawako tayari kujifunza, kwa sababu hawakuandaliwa pia kujifunza. Lakini changamoto kubwa ambayo inakuja kuathiri zaidi ni hiyo ambayo labda nimalizie kwamba unakuta walimu mafunzo haya ya amali ambayo ni ya vitendo wamejikita sana kufundisha kwa theory ama kwa nadharia, ama haya mafunzo yanahitaji vitendo zaidi, kwa maana mikono ishughulike, kama ni miguu ishughulike, lakini bado walimu unakuta wameendeleza ile dhana ya maarifa na sio ufahamu na matumizi. Kwa unakuta wanafunzi wetu wanaweza pia kweli wakafaulu kwa zaidi ya 80% na kitu, lakini naamini kwenye application ama katika kutumia kile ambacho kiko katika kichwa chao bado kinabaki ni maarifa ambayo hayawezi kutumika. Na tunaweza tukafanyaje? Ni hiyo changamoto nyingine kwamba mazingira ya vitendo vinahitaji mazingira. Tunapozungumzia somo la PE, Physical Education, ambalo liko chini ya wastani kwa maana ya 25% katika ufaulu, ili linatuamsha katika usingizi kwamba changamoto ambayo tumekuwa tukizungumza mara nyingi ya kukosa wanamichezo bora mahiri, wakimbiaji mahiri, kukosa wacheza mpira mahiri wa Kitanzania, ndio hii 25% ambayo tunaizungumza kwamba miundombinu haipo. Physical education inahitaji mazingira mazuri ili iweze kuweza kufanikiwa. Lakini tunaona kwamba jitihada za serikali ni kubwa sana, wamejaribu kujenga miundombinu, lakini pia wanahamasisha wadau katika kushiriki kuandaa hizo miundombinu. Sasa inapokuja pia changamoto nyingine ni dhana ya wazazi. Tunapozungumzia swala la amali, Mzazi anawaza moja kwa moja kwenye ufundi na anawaza moja kwa moja kwenye watoto waliofeli, kwa sababu imechukuliwa hivyo muda mrefu kwamba wanafunzi ama watoto ambao wanashindwa kuendelea na masomo kwa maana ya kufeli masomo yao wanaenda ufundi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wengi, mtoto akichagua masomo haya akienda sekondari, mzazi kwanza anaona aibu hata kuzungumza mtoto wake anachukua amali, anaona kama amewekwa katika tabaka la wale waliofeli. Kwa hiyo kumbe mazingira haya amali,
Ninyi kama walimu mnajaribu kuzungumza na wazazi?
naam, tunajaribu kuwaelewesha na kupitia vipindi kama hivi ambavyo nitoe pongezi kwa Alasiri, mara nyingi tumekuwa tukizungumza mjadala hii. Hii wazazi wengi wanatazama na wanatusikia. Lazima wafahamu dhima ya serikali ya awamu ya sita ni nini katika kuanzisha huu mtaala wa amali. Mtaala wa amali hauhitaji kwamba mtoto tu awe seremala, hapana. Tunazungumzia mtoto ambaye anaweza akasoma akamaliza form 4 mpaka akapata degree kupitia mtaala huu na akawa ni mtu mkubwa sana kupita wale labda ambao hawakusoma mtaala huu. Kwa hiyo wazazi mara nyingi wanafikiri kwamba huu ufundi ni kwa ajili ya watoto ambao hawana uwezo wa kifikra, hawajiwezi, lakini lazima tuwaondoe usingizi katika hili kwamba mtaala huu umekuja kwa ajili ya kuwafikia wanafunzi ambao Mwenyezi Mungu aliweka talanta ndani yao, amewafanya kwamba wawe wakubwa kupitia hivyo vitu katika ulimwengu wa sasa. Kwa hiyo hiyo changamoto kubwa ipo kwa wazazi kutokuwa na elimu nzuri sana juu ya mtaala huu. Kwa hiyo wanapinga sana kwa watoto wao kufanya hivyo vitu. Kumbe tunadololesha ama tunazorotesha harakati na spidi ya awamu ya sita ya kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa kile alichozaliwa kuwa.
Sawa sawa. Turudi nyuma kidogo.
Naam.
Umegusia kuwa walimu wana base pia kwenye theory. Wanafundisha sana kupitia makaratasi. Walimu ambao wanafundisha masomo haya wanakuwa ni walimu ambao wamesomea vitu hivyo, au ni mwalimu wa Bachelor of Education anaenda kufundisha nani, mnahitaji building construction?
Ujenzi wa majumba
Naam. Bado changamoto ya hiyo ipo kwa maana ya kupata wataalamu moja kwa moja kufundisha masomo hayo kwa maana ya kusomea. Imebaki kama somo la stadi za kazi huku ambapo tunafundisha huko elimu ya msingi. Somo la stadi za kazi litakuhitaji wewe mwalimu umfundishe mtoto kushona na huku wewe mwenyewe hujui kushona. Kwa hiyo itabidi umfundishe kushona na wewe hujawahi kushona. Kwa hiyo tunakuja kuchukua kwamba hata katika mtaala wa amali kuna walimu ambao inapofika jioni lazima wajipinde mahali aanze kupitia na aweze kwenda kusema, lakini sio kutenda. Aende kusema lakini sio kutenda.
sio kutenda.
Kwa hiyo lakini changamoto hiyo inawafanya kama nilivyosema mwanzo kwamba waendelee kutekeleza kile. Lakini serikali naamini ilishaliona na ndio maana ilitoa mwongozo kwamba lazima kuwepo na mwakilishi tunaweza kusema kutoka VETA ama mtaalamu wa VETA kuwa katika shule hizo za amali ambaye atakuwa anatoa miongozo, lakini pia anazidi kuandaa walimu wengine ambao wana utashi huo wa kufundisha masomo hayo.
Sawa, kwa muktadha huo huo, unaonaje hatua ambayo imechukuliwa ya kuwapeleka sasa wanafunzi katika mitihani yao baada ya kumaliza kidato cha nne kwenda katika mikoa tofauti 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 na ilivyokuwa awali kuachwa katika shule zao za kata? Hili litakuwa na mchango gani katika masomo haya ya amali, hasa ukizingatia kule wanakopelekwa? Mfano kwenye masuala ya uvuvi, basi tutategemea vijana watapelekwa kwenye maeneo ya pwani ambapo kuna bahari au kuna maziwa.
Napo sijakupata vizuri.
Sawa, tumeshuhudia kwa wakati huu vijana ambao wanamaliza mfano elimu ya msingi kwenda sekondari wakipelekwa katika shule za O level za mikoani, tofauti na ilivyokuwa awali ambapo walikuwa wanapelekwa katika shule za kata pekee. Hili litakuwa na mchango gani katika maendeleo ya elimu hii ya amali?
Maendeleo yatakuwa makubwa sana kwa sababu naamini wanapopelekwa kule, nazungumzia ndo mazingira ambayo yatakuwa yanaruhusu utekelezaji wa mtaala huo. Mathalan, mtoto kama amepelekwa kanda ya ziwa kwa ajili kwa ajili labda ya uvuvi, Moja kwa moja atasoma darasani, ataenda kwenye vitendo, kwa maana atakuwa anaingia kwenye field moja kwa moja, na hili ndio ambalo pia linahitaji mtaala huu utekelezwe. Si kwamba tuna kipaumbele kwamba sasa tunaenda na umeme peke yake. Hapana, tunaweza kuenda na vyote, lakini tukajenga shule maalum katika maeneo wezeshi. Tunapozungumzia kilimo labda cha katani, lazima tuangalie mazingira ambayo kilimo hicho kinafanyika, ambapo mtoto atakuwa anaweza kusoma darasani na kuingia shambani. Kwa hiyo hiyo naona ina mchango mkubwa sana sana, na lazima tuipongeze serikali katika kuhakikisha hilo jambo linafanyika, na tuendelee kuibua maeneo hayo na kuweka miundombinu wezesha ikiwemo kujenga shule ili watoto wetu wapate uhalisia na sio kupoteza wakati. Kwa maana mtoto imagine anaenda kufundishwa kuvua samaki, lakini anapelekwa hapo Kinondoni. Naamini hapo atapata changamoto kwa sababu yawezekana hajawahi hata kuona samaki akiwa hai na anarukaruka. Kwa hiyo hilo jambo itakuwa sio rahisi, na itakuwa kweli tuna watoto wa mjini wanasema unampigia mbuzi gitaa, kwa maana mtoto atakuwa anafundishwa vitu ambavyo bado vinabaki angani, anavihisi tu. Kwa hiyo huo mchango ni mkubwa, na kama serikali itaendelea kutia bidii katika hilo, tutapata elimu halisi ama tutapata maana halisi ya elimu ya watoto wetu na taifa litanufaika zaidi, tutapata wataalamu wa kutosha.
Asante sana Ferdinand. Najua una mengi kuhusu hii elimu hii na natamani hapo baadaye tuje kuzungumza kwa kina pia kuhusu elimu hii, faida zake, kutoa elimu zaidi kwa wazazi ili wajue kwamba mtoto akisoma fishing sasa hivi, uvuvi, hapo baadaye atakuja kunufaika na vitu gani. Tukutakie majukumu mema na maandalizi mema. Najua sio sisi tu wazazi ambao tunajiandaa kufungua shule, na nyie pia mnatuandalia mazingira mazuri ili watoto wetu waje kusoma katika mazingira mazuri. Kazi njema kaka.
Nakushukuru sana, asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Heri ya mwaka mpya nyote na mama hapo juu.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana. Anaitwa Ferdinand Irungu, ni mwalimu lakini pia ni mchambuzi wa elimu. Tumezungumza mengi, kubwa zaidi ni kuhusu mafunzo ya amali hasa tukirejelea ufaulu wa mtihani wa majaribio wa kidato cha pili kwa mwaka huu hapa 2024. Kama mwanao atataka kusoma masomo hayo, hakika usimkatalie, yana faida kubwa sana hapo baadaye. Kuna utofauti mkubwa wa mtoto kusoma tu geography, physics, chemistry, sijui biology darasani, amekremisha, hajui chochote kuhusu kuunganisha, kufanya mbao itoe hii penseli au kutengeneza ikichungu kitokee hivi au anaweza akamaliza kidato cha nne akiwa na ujuzi mwingine na ikawa ni fundisho lingine zuri zaidi.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli. Sahihi.